Habari za muda huu wapenzi watazamaji mnaonifuatilia katika chaneli yetu ya Solaqat Online TV. Leo pia tumepata fursa nyingine ya kuhabarishana mawili matatu kunako afya zetu kupitia kipindi chetu cha Afya Zetu na Dr. Anwar. Ndugu zangu, leo kutokana na maswali ambayo yameulizwa mengi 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 mengi, wengi wetu wanahitaji kufahamu zana ya family planning ama uzazi wa mpango. Ukitokea umefika kituoni hapa, kituoni kwetu, kituo chetu cha Ahas Medical Center, ukawa unaongea na daktari, daktari akakuuliza nini maana ya uzazi wa mpango, wewe unaweza ukamjibu nini? Maswali mengi na majibu mengi yatapatikana hapo, kwa sababu wengi wetu tunatumia uzazi wa mpango lakini hatufahamu maana halisi ya uzazi wa mpango. Hatufahamu kabisa, lakini tunatumia uzazi wa mpango. Walio wengi tunatumia uzazi wa mpango, lakini hatufahamu maana halisi ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo tunapata tabu kujua, je, ni njia gani sahihi kwangu mimi kutumia katika kupanga uzazi? Je, ni njia gani sio sahihi mimi kutumia, yaani nisiitumie kutokana na elimu nilionayo kuhusiana na uzazi wa mpango. Hivyo leo nitazungumza kinagaubaga uzazi wa mpango. Naomba unifuatilie, na kama utakuwa na maswali ya ziada basi utawasiliana kujua kwamba nini unapaswa kufanya kunako katika kupanga uzazi. Nini maana ya family planning? Nini maana ya uzazi wa mpango? Uzazi wa mpango tunasema ni mpango baina ya wenza au ni mpango uliopangwa na wanandoa ama wenza kujua katika mahusiano yao, katika ndoa yao wanapanga wapange kupata watoto wangapi, wanapanga wapate watoto wangapi, na hao watoto pengine wanapanga kwamba tupate watoto sita. Hiyo ni mpango kwamba watoto sita, sisi katika ndoa yetu tupate watoto sita, lakini bado wanapanga kwamba je, hawa watoto sita tuanze kuwapata lini? Yaani tuanze kuzaa lini? Kuanzia sasa tuanze kuzaa lini? Mwingine anaweza kukubaliana kwamba tuanze kuzaa baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili tuanze kupata mtoto, tuanze kutafuta mtoto. Wengine wakasema hapana, tuanze kupata mtoto baada ya mwaka mmoja na kadhalika. Lini tuanze kupata watoto wetu au watoto sita ambao tumekubaliana? Lakini pia hawa watoto sita wapishane muda gani, na wapange pia kwamba ni lini watakoma, wataacha kuzaa, yani watafunga uzazi. Kwa hiyo kumbe uzazi wa mpango ni zana, ni una maana nne. Kwanza, idadi ya watoto, watoto wapishane muda gani, lakini pia ni lini tuache kupata watoto, lakini alikadhalika na ni lini tuanze kupata watoto. Hii mkipanga hilo basi ujue hiyo ni family planning. Huu ni mpango. Kama ni mpango basi wenza ama wanandoa lazima wakubaliane njia gani watazitumia kuweza kufikia katika hayo malengo, katika kufikia huo mpango wao. Wasipojua njia sahihi ya kutumia kufikia watoto, kupata watoto sita, wasipojua njia sahihi ya kutumia kupanga kila mtoto, watoto wapishane kwa umri gani, wasipojua njia sahihi ya kuwafikia kwamba waanze kupata watoto lini, watakuta wanafeli katika mpango wao. Wanapata zile mimba zisizotarajiwa. Watoto baada ya miaka 2 wamekubaliana, wanapata watoto baada ya miaka 4 kwa sababu ya kutochagua njia nzuri ya uzazi wa mpango kutokana na nature ya wao hao wenza. Kwa hiyo zipo njia 16 za uzazi wa mpango, njia 16. Wengi wetu inawezekana tukawa tukienda sana tunafahamu njia nne, lakini zipo njia 16. Hizi njia 16 tumezigroup, tumeziweka katika makundi manne. Kundi la kwanza tunasema ni short acting. Kundi la pili tukasema ni long acting. Kundi la tatu tukasema ni permanent. Kundi la nne tukasema ni asili, yani natural contraceptive method. Kwa hiyo hizo njia 16 zimegawiwa katika makundi manne.
Kuna njia za muda mfupi, njia za muda mrefu, njia za kudumu na njia za asili. Mimi nitazipitia tu kwa haraka haraka. Njia za muda mfupi ni zile njia tunasema, zipo njia tatu. Ipo njia kutumia mipira, hiyo njia ya kwanza. Hizi ni njia za muda mfupi: kutumia mpira, kutumia vidonge na kutumia sindano. Kutumia vidonge, kutumia mipira ni pale unapotumia unamaliza, kila mpira unatumika kwa mara moja, unabadilisha mpira tena kama hivyo. Sasa vidonge ni ile unatumia kidonge, unameza kidonge kila siku, kidonge kimoja. Kwa mwanamke anameza kidonge kimoja. Mipira ni ipo mipira ya kike na mipira ya kiume pia. Hiyo sitaki nizungumze sana, lakini kwa sababu wengi wawezekana wanatumia ama vinginevyo, lakini ni njia ambazo zipo za uzazi wa mpango za muda mfupi. Na njia ya tatu katika zile 16 ni njia ya sindano. Mwanamke analazimika kuchoma sindano kila baada ya miezi 3, na tunashauri kwamba mwanamke achome sindano zisizidi sindano nne, yani mwaka mzima, kama akiamua kuchagua hiyo njia ya muda mfupi, njia ya sindano. Tofauti na pale zitaweza kumletea madhara. Aina nyingine, kundi lingine la uzazi wa mpango, njia za uzazi wa mpango ni ile tunasema njia za uzazi wa mpango za muda mrefu. Hizi zinaanzia miaka 3 mpaka miaka 16. Hapa tunapata kijiti jedele, tunasema hivi vijiti vinapachikwa mkononi kwa wanawake, na vipo vijiti vya aina mbili. Kuna unapachikwa kijiti kimoja ambacho kinaweza kufanya kazi miaka 3, ama ukapachikwa vijiti viwili ambavyo vinaweza kudumu kufanya kazi katika mwili wako kwa miaka 5. Kwa hiyo njia mojawapo ya uzazi wa mpango wa muda mrefu ni hiyo vijiti. Na njia ya pili ya miongoni mwa njia za muda mrefu ni vitanzi. Hichi kitanzi tunakipachika kwenye kizazi ambacho hichi kijiti, hichi kitanzi kinaenda kuzuia moja kwa moja mbegu ya kiume isikutane na yai la kike, lakini pia inazuia sperms, yani zile mbegu za kiume zisipenye kuingia kule kwenye kizazi. Hizi ni njia mbili za muda mrefu. Hapo tumepata njia tano jumla. Njia za kudumu ni zile njia za kukata mirija. Njia za kukata mirija ni miongoni mwa njia za uzazi wa mpango. Hii ukishakata mirija ya uzazi, basi wewe ni kwamba hutokaa upate mtoto tena katika maisha yako, kwa maana ni permanent, yani ni moja kwa moja hautoweza kupata mtoto. Himu nako ziko njia nyingi namna ya ukataji, zote ni njia. Mwanamke anaweza akakata mirija ya uzazi, lakini pia na mwanaume pia anaweza akakata mirija ya uzazi. Wote wanaweza kufanyiwa hiyo procedure ya kukata mirija ya uzazi. Kundi la nne la njia za uzazi wa mpango ni njia za uzazi wa mpango za asili. Hizi ni njia ambazo ni salama, ila kwa mazingira yetu haziaminiki 100%. Nazo ziko njia sita. Nako ziko njia sita. Njia mojawapo ambazo hizi njia za uzazi wa mpango kwa njia ya asili tutakuja kuzizungumza awamu nyingine. Kwa sasa hivi tutamalizia hizo njia tatu. Tunaomba kama kuna mtu ana swali anaweza kauliza kwenye hizo njia tatu za mwanzo nilizozitaja, ambazo ndani yake zipo njia nane. Tutakuja kuzungumza njia sita za asili. Nawatakia usikilizaji mwema, na unaweza ukagonga like au ukasubscribe hapo kwenye channel yetu ya Sulaqat Online TV, ama unaweza ukaja katika inbox kwa ajili ya kushauri na mambo mengine. Nawatakia jioni njema.